Mtoto Hamisa Mobetto atikisa tena mara baada ya kupostiwa na baba yake ambaye ni Majizo, lakini sio Majizo tu, hapo pia hadi baba wa kambo, baba mlezi kwa sasa ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto, naye si mwingine Aziz Ki, naye pia ameweza kumposti na kumuishi kwenye birthday yake. Of course mambo yamekuwa ni mengi huko mtandaoni mara baada ya haya yote kutokea, na nimekaa hapa najiuliza light kama huyu mtoto angekuwa anapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama mama yake angemuexpose sana kama watoto wengine wa mastaa ambavyo wale ambao sasa wapo sana kwenye mitandao ya kijamii. Unapozungumzia watoto wa Diamond Platnumz, asilimia kubwa wale wa South Africa, Tiffah pamoja na Nillan ni watoto ambao yani tangu kuzaliwa ni mitandao, na ndio maana Tiffah ana followers wengi sana zaidi ya milioni. Lakini huyu mtoto naye pia anakuja kuona kama ana kasmati fulani hivi, kuna karoho kakupendwa ambako sasa hivi watu wamekaanza kukaonyesha juu yake, na ni karembo karefu kamepanda, yani kama mama yake kabisa ambaye ni Hamisa Mobetto. Guess what? Bana, siku ya jana ilikuwa ni birthday ya huyu mtoto, ametimiza miaka 11. Ni umri wa Tiffah, lakini mtazame Tiffah namna alivyo, alafu mtazame huyu mtoto. Wote ni warefu, lakini kimaumbile kidogo Tiffah anaonekana ni mkubwa kumzidi huyu ambaye ni Fantasy, ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Huyu ni mtoto wa kwanza kwa Hamisa Mobetto. Yes, ni mtoto wa kwanza ambaye alizaa na Majizo. Mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto ndiye amezaa na Diamond Platnumz kwa madai yake, licha ya kwamba familia ya Diamond imesema haimtambui na kwenye listi ya watoto wa Diamond huyu mtoto kifamilia hayupo. Lakini wapo ambao wako ni upande wa Hamisa Mobetto na kusema kwamba yule mtoto ni wa Diamond, na ndio maana kipindi hiki watoto wake wamekuwa wakipendwa sana na Aziz Ki, na watu wengi wanamfurahia Azizi kwa sababu amewachukua watoto kama watoto wake kabisa. Unaelewa, ukipenda boga basi penda na ua lake, ndivyo ilivyo. Lakini huyu Fantasy baba yake ni Majizo, baba yake ni Majizo ambaye kwa sasa ni mume wa Elizabeth Michael. Yes, kwa hiyo ni katoto kakike kapekee kabisa ambaye anafuatiwa na Genesis, Gracious, yes, Gracious ambaye ni mtoto wa pili wa Lulu. Kwa hiyo Majizo ana watoto wawili wa kike hapo kwa ambao tunawafahamu. Posti yake pamoja na caption yake imegusa watu wengi sana. Yes, ni ujumbe mzito kweli kweli ambao yeye kama yeye Majizo ameuachilia kwenda kwa mtoto wake, lakini vile vile hata Hamisa Mobetto naye pia ametia neno, na hata Aziz Ki pia kwenye birthday ya mtoto wake hakuacha ipite hivi hivi, naye pia ameweka neno. Nakumbuka kwenye ndoa ya Hamisa Mobetto na Azizi, Hamisa alilia sana pale ambapo aliona Aziz Ki anawakumbatia watoto wake, yani kwamba ameona ni kama ni watoto wake kabisa. Pengine watu walikuwa wanasema hapo anakumbuka mengi Hamisa kwa sababu huyu mtoto amekosa malezi ya baba tangu mdogo, kwa sasa hivi kidogo ataliona joto la baba, licha ya kwamba si babake halisi, lakini Azizi ameamua hivyo kumchukulia kama mtoto wake. Majizo ameposti picha ya huyu binti yake Fantasy, then akaandika wanasema daughters in female version ya baba yake. So najiuliza, dada Fantasy is one of my female version. Akaandika sijui, ila leo nimetafakari sana tangu siku ilipoanza, nikiwaza siku yake ya kuzaliwa na matamanio yangu kama mzazi. Fantasy ana hekima na mnyenyekevu mwingi. She's so smart and lovely. Namwomba Mungu amkuze namna hiyo. Not for her to be my female version. Ninachoomba ni yeye kuwa bora sana katika namna aliyoumbwa na namna anavyopenda yeye. Jukumu langu mimi ni kumwombea na kufanya yote yaliyo ndani ya uwezo wangu kumsaidia kuwa bora. Nina uhakika atakuwa mtu bora sana kwa neema ya Mungu. Happy birthday dada Fantasy 93.7 Princess, Dad loves you. Yani kwamba yeye ndio princess bana, mtoto wa familia ya kifalme pale mjengoni pale. Unafahamu Majizo ndiye mkurugenzi wa pale EFM na vitu vingine kama hivyo, ama ndio mkuu wa pale EFM. Kwa hiyo hivyo nilikuwa namuita ni princess wa pale. Watu wengi sana walikuja kucomment, unaona watu walicomment akasema, kumbe ile redio ndio maana yake Elizabeth Fantasy Majizo safi. Yani unajua inaitwa EFM. Unajua ile inaitwa EFM. Kwa hiyo huyu ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo yale majina Tatu ni Elizabeth ambaye ni Lulu ambaye ni mke wa Majizo, lakini kati kuna Fantasy ambaye ni mtoto wa Majizo, lakini pia kuna pale kuna Majizo ambayo ni mwishoni pale, yani ameenda mbali zaidi. Lakini mwingine alicomment akasema kapole kenyewe kama mama yake. Mnajua msichokijua kuhusiana na Hamisa Mobetto pia ni mpole. Sasa ngoja twende kwa Hamisa Mobetto muone posti ambayo ameishare kwenye birthday ya mtoto wake na namna ambavyo ameandika. Yeye aliandika tu happy 11th birthday to my beautiful princess. Watching you grow into such a smart, kind and confident young girl fills my heart with so much pride. You light up my world in ways one can't explain. May your days always be filled with laughter, love and endless blessings. Keep shining, my pretty girl. Akaandika hivyo, mommy loves you forever. Akamtagi pale. Watu wengi sana walikuja wakicomment pia, unaona kama Paula alikuja hapa na watu wengine wengi sana wakiendelea kumsifia Tanasha, Amini Hamisa Mobetto kwamba ana mtoto mzuri, ana mtoto mrembo na kadhalika. Lakini ujumbe wa Majizo kwa mtoto wake ndio ambao watu wengi sana wamefurahia kusema kwamba da, jamani, kwenye kikao cha wababa huyu alifawe mwenyekiti. Yaani Majizo ana upendo sana kwa watoto wake, lakini zaidi ana upendo kwa huyu mtoto, unaona. Na lakini pia wanasema anafanana vile vile na Majizo, macho, pua, unaona, kwa hiyo anafanana. Yeye anasema hekima na unyenyekevu katoa kwako na kwa mama yake pia, mtumie salamu zangu za pongezi. Hamisa Mobetto, ukiachana na mambo yote hayo, lakini Hamisa bana ni dada fulani hivi aliyetulia, hana mambo, yani skendo skendo hizi nini nini, yani ni mtu ambaye ana utu wake na utulivu wake. Kwa pengine ni vitu ambavyo amewarithisha pia watoto wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukija huku vile vile kwa mtu mzima Aziz Ki, naye pia alikuja kumposti yes Fantasy na kuandika happy birthday my princess fans, may this day be beautiful and bright as your smile, we love you so much. Unaona, yani kwamba naye pia amemuita princess, yani yeye baba wa kambo anamuita princess, lakini pia baba mzazi kule anamchukulia Fantasy kama ni princess wake. Sielewi sasa upendo mkubwa hapo ni wapi, lakini mtoto huyu ana upendo, yani anaonyesha upendo kote kote. Kwanza na baba wawili sasa hivi na wote wanampenda, lakini pia na mama yake Hamisa Mobetto naye pia anampenda na vitu vingine kama hivyo. Na Hamisa Mobetto amekuwa amepata kama rafiki sasa hivi. Kuna posti fulani ambayo Hamisa ameishare hapa. Yes, kuna posti fulani ambayo Hamisa Mobetto ameishare hapa ikionyesha ka video fulani hivyo ambako yuko na mwanae, akaandika a queen in making with a future that can't be dimmed. Yani ameandika hivyo kwa watu akasema, jamani, baby Fantasy ni karembo, mnapendeza, mnafanana, atakuja kuwa kama wewe. Ni miongoni mwa comment ambazo zimewekwa hapa. Wengine wanasema mlee vizuri mtoto wako, hapa ndio sasa naona kufanana, kafanana na baba yake, unajua. Lakini wengine akasema mwendo ni wa mama yake, unaona. Sasa ukimtazama mtoto huyo unaona kitu gani? Yes, ukimtazama mtoto huyo unaona kitu gani? Je, ana utofauti gani na watoto wengine wa mastaa hasa wa kike? Hapa tukimweka nani? Tukimweka ambaye ni mkubwa wa rika lake hapa ni nani anaitwa huyu? Ni Tiffah. Tiffah tunaona vituko vyake vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mpaka muda mwingine tunamwambia Zari, hivyo watoto wanasomaga saa ngapi? Hatujajua brightness yake ikoje, lakini tunaamini kwamba darasani na sehemu nyingine zote yuko perfect, yani hivyo, yani ukiachana na utundu mwingine ambao yuko nao ambao ameurithi kwa baba na mama, kama ambavyo watu wanasema Fantasy amerithi unyenyekevu, upole kutoka kwa baba na mama. Majizo hana utundu huo, lakini pia tukimwangalia Hamisa Mobetto naye pia sio mwongeaji, lakini pia si yani ni mchakalikaji, yuko busy na mambo yake, na hata huyu mtoto pia kuna hivyo vitu ambavyo ameviweka. Sasa ile smartness yake tukija kukikompea na Tiffah, hatukompei smartness, lakini ukiangalia rika lao ni kama wamezaliwa mwaka mmoja, kwa sababu Tiffah naye mwaka huu mwezi wa 8 anakuwa anatimiza miaka 11, licha ya kwamba watu wanasema tukimwangalia Tiffah tunamuona ni kama ana miaka 16, wengine miaka 18, na mwili fulani hivi. Tiffah sijui ule mwili kachukua wapi, sijui ni kwa mama ama ni wapi, lakini na mwili fulani, lakini pia kifuani tayari kumeshajajaa ukiachilia na kwa Baby Fantasy. Ukiachana na Baby Fantasy ambaye naye pia kifuani kidogo anakuja kuja, lakini hivyo yani au mchukuli kama vile yani Tiffah ana mwili hivyo yani. Hebu achilia komenti yako hapa kuhusiana na hizi ujumbe kutoka kwa mama na kutoka kwa baba, lakini pia Watu namna ambavyo wanaonyesha ile hali ya kumpenda na kumkubali fans na kutamani hata waendelee kumuona mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kuliko hivi ambavyo anaendelea kufichwa na postiwa tu pale ambapo kuna bidii. Nakumbuka kuna siku mama yake alitangaza naye biashara ya baya za sikukuu sijui nini, watu wakasema huyu mtoto jamani, kumbe ni karembo hivyo. Watu wengi sana walihasi ama walimiss kumuona katika hivyo alivyo. Hebu achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.